Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasihi wafanyabiashara kuwa waadilifu na kujali hali za wananchi wanyonge kwa kutopandisha bei za bidhaa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dr. Shein amesema hayo katika risala yake maalum aliyoitoa kwa wananchi katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan katika mwaka huu wa 1440 Hijra sawa na mwaka 2019 Miladia. Alisa na taarifa zaidi.
Wakati wa Tanzania wakitarajiwa kuungana na waumini wengine wa dini ya Kiislamu duniani katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatoa risala maalumu kwa wananchi na wafanyabiashara, akiwataka wafanyabiashara kuhakikisha wanafanya tahfifu katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ili wananchi waweze kupata futari ambazo zitaridhisha mioyo yao.
Na wanasi ndugu wananchi, tuendelee kufanya biashara na tuwe waadilifu katika kuwafanyia wanunuzi wetu tahafifu za bei za huduma mbalimbali, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo, ili mfumuko wa bei uendelee kushuka, tunahitaji kupata unafuu katika gharama za manunuzi ya bidhaa mbalimbali hata baada ya Ramadhani kumalizika.
Wananchi mbalimbali ambao wamefika katika soko la Mwanakwerekwe kupata bidhaa pamoja na wafanyabiashara ambao kila mmoja kwa namna yake anaeleza jinsi alivyoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa wakisisitiza tu kupunguzwa kwa bei ya bidhaa ili wananchi waweze kupata mahitaji mbalimbali katika mwezi huo.
Wafanyabiashara ndio watufanyie bei rahisi, kwa sababu kila mtu na hali yake. Kuna mwingine maskini, kuna mwingine tajiri. Utakuwa unaitamani ile futari, lakini uwezo huna.
Biashara za sokoni kama zilivyo, kuna muda mwingine zinapanda, muda mwingine zinashuka, ila viazi mara hii vimepanda kidogo.
Mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu unatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho, ambapo Watanzania nao wataungana na Waislamu wengine duniani katika nguzo hiyo muhimu katika dini ya Kiislamu. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam.